Okay, mambo vipi? Okay, mambo vipi? Karibu kwenye E-Trending kutokea hapa Rick Media. Mimi naitwa LAWTY, karibu fahamu mengi zaidi kuhusiana na swala zima la burudani hasa upande wa Tanzania, lakini vile vile tukigusia sehemu nyingine tofauti tofauti kama Kenya, Uganda pamoja na mataifa mengine. Mimi naitwa LAWTY, as I told you before, ungana na mimi kwenye E-Trending ambayo inakujia hapa Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama Rick Media TZ, lakini ukipita upande wa YouTube ni kama Rick Media. Yes, utakuwa umeona posti nyingi zikitembea mitandaoni kuhusiana na tamasha la Afro Nation. Yes, Afro Nation ni tamasha ambalo inafanyika nchini Marekani likiwahusisha wasanii kutokea barani Afrika wakienda kutumbuiza katika mataifa tofauti tofauti. I mean hasa kwenye taifa la Marekani ndo asili ya tamasha hili lilipo. Lakini pia nikujuze kama kibongobongo hivi tungeita basi tamasha hili kama Sauti za Busara, ambalo pia huwa hufanyika kila mwaka visiwani Zanzibar. Na vile vile Afro Nation ni tamasha ambalo pia hufanyika kila mwaka nchini Marekani. Okay, ifikapo Septemba 23 mpaka Septemba 7 nchini Marekani mwakani tena hii naizungumzia, kutakuwa kuna tamasha hilo ambalo likihusisha muziki wa Afrika. Yes, lakini good news ni kwamba msanii kutokea nchini Tanzania Harmonize pia atakuwepo kwenye tamasha hilo. Watakuwepo pia wasanii wengine kama Davido, lakini vile vile Khaligraph Jones kutokea nchini Kenya, lakini King Promise pia atakuwepo, atakuwepo Pato Ranking kutokea nchini Nigeria, lakini vile vile atakuwepo Tekno kutokea nchini Nigeria, atakuwa Temi kutokea nchini Nigeria, atakuwepo Yemi Alade kutokea nchini Nigeria, lakini vile vile atakuwepo Sho Madjozi kutokea nchini South Africa and WIZKID pia atakuwepo kwenye tamasha hilo. Nikukumbushe tu kwamba Afro Nation ni tamasha ambalo pia hufanyika kila mwaka, na ukipita kwenye site yao ama website yao pia inakuonesha pia mwakani, Julai 1, Julai 2 na Julai 3 tamasha hilo pia litafanyika nchini humo. Lakini vile vile orodha ya wasanii watakaotumbuiza imeanza kutajwa. Atakuwepo mtu mzima tu Baba ama Two Face, lakini vile vile atakuwepo Afro B, atakuwepo msanii anaitwa Bambli and Jahanan, atakuwepo pia B Money, bila kusahau, naomba nitaje kwa haraka haraka kidogo wale wasanii wanaonekana. Yes. Atakuwepo Bori Killer, atakuwepo Burna Boy, atakuwepo C4 Pedro, atakuwepo Chris Brown, atakuwepo Davido, atakuwepo Diamond Platnumz, atakuwepo Dream Weekend, lakini bila kusahau pia yes, Eddie Kenzo atakuwepo, atakuwepo Fireboy, atakuwepo Mr Flavour, atakuwepo French Montana, vile vile atakuwepo Hadi Capro, atakuwepo Nose B. Yes, kama leo unaikumbuka Yope ya Diamond Platnumz, basi kumbuka Yope itapigwa siku hiyo. Atakuwepo Kiss Daniel, atakuwepo Kofi, lakini bila kusahau pia atakuwepo Mega the Strong pia atakuwepo. Kwa kuangalia pia hapa Tekno pia atakuwepo, Temi atakuwepo, Sho Madjozi atakuwepo, Ricardo Banks pia atakuwepo, WIZKID pia atakuwepo, Timaya atakuwepo, Yemi Alade atakuwepo, Young T pia atakuwepo, atakuwa Stone Boy pia atakuwepo, Sauti Sol pia watakuwepo, Rick Ross pia atakuwepo, Lema pia atakuwepo. Yes, hao ni kwa uchache tu kwamba wasanii hao watakuwepo kwenye hilo tamasha. Bado orodha kwa upande wa mwakani, I mean kwenye tamasha hilo inaendelea kutoka, lakini tayari watu wameshaanza kubook, I mean kuanza kukata tiketi zao. So make sure na wewe pia kama unapenda muziki wa Bongo Flava, unapenda muziki kutoka kwa wasanii wako nchini Tanzania. As I told you, mwakani ifikapo Septemba tutakuwepo pale na Harmonize kwa upande wa Tanzania, lakini kwa upande wa Kenya tutawakilishwa na Khaligraph Jones. Lakini vile vile mwakani ifikapo Julai 1 mpaka Julai 3, basi pia msanii Diamond Platnumz atakuwepo katika upande wa Tanzania, lakini vile vile watakuwepo hawa Sauti Sol kutokea nchini Kenya. So unaona kwa namna gani matamasha wenzetu wanajipanga mapema. Unaweza kugundua kwamba tayari Ukicheki schedule ya Harmonize iko full kabisa kwa mwakani, anajua kwamba ifika September nitakuwepo Las Vegas nchini Marekani. Lakini vile vile mwakani pia Diamond Platnumz anafahamu kwamba ikifika Julai mosi mpaka Julai 3 basi pia nitakuwepo nchini Marekani kwenye shows. Hii inaashiria kwamba pia mapromota wetu kibongobongo tunatakiwa tuanze kutoa listi mapema. Ukipitia pia Sauti za Busara, kibongobongo pia huwa wanakuwaga updated sana. Sauti za Busara hawa, Sauti za Busara huwa pia wanatajaga listi ama orodha ya wasanii ambao wataenda kutumbuiza kwa mwaka husika. Mfano kwa mwakani 2021 tayari wameshaanza kutaja lineup ya wasanii. Kwa Tanzania pia kuna mtu kama Barnaba pia atakuwepo. Yes, Misoji Mkwabi yule atokaga BSS, So pia atakuwepo kupitia Sauti za Busara. So mimi nadhani mafestival ya kibongobongo pia tungekuwa tuna copy ile lineup, yani tunatakiwa tuwe tunajua lineup za wasanii wetu mapema kabisa, ama tunasema asubuhi kabisa, ili pia msanii aanze kufanya rehearsal, kuanza kujua, lakini pia msanii aanze kutengeneza energy, lakini pia msanii awe na schedule ambayo inaeleweka. Miaka ya nyuma kidogo wasanii hasa msanii Diamond Platnumz, kipindi hicho pia alikuwa akiweka schedule yake yeye, anakuonyesha kwamba kuanzia January atakuwa anafanya nini, February atakuwa anafanya nini. Lakini pia mwaka huu nimeona Nandy, corona tu ndio imeharibu hapa, corona kwa mataifa ya wenzetu, kwa sababu Nandy alikuwa anatua nchini Marekani, pia imeharibu. So wasanii wa Bongo tunatakiwa pia tuwe na hii desturi ya kuweza kujua show zetu mapema, ili kidogo hata mtu mwingine anaona kama ka space fulani kamebaki, so naweza nikabook kwamba mtu fulani atakuwepo, ili mtu pia naye, kuna wale mashabiki ambao huwa tunachangaga hela zetu tunadunduliza dunduliza, so msanii anataka kujua nani atakuwa sehemu fulani, wapi atakuwepo, ili tu ikifika ule muda basi wa yeye kwenda ku have fun, basi pia anaenda ku have fun. Ikifika ule muda labda anatakiwa aachie song zake ambazo ataenda kucheza nazo muda huo, so inakuwa fresh kabisa. Mimi sina pressure kabisa kwa upande wa Diamond, kwa upande pia wa Harmonize najua kwamba Jeshi itachezeka nchini Marekani, lakini pia Uno itachezeka nchini Marekani kwa upande wa Harmonize. Vile vile album ya Afro East pia itaweza kuchezeka kwa zile ngoma ambazo tunazifahamu wengi wao. Lakini vile vile kwa upande wa Diamond Platnumz naamini ana hits nyingi sana ambazo watu pia wataweza kuzicheza, kama Jeje of course inafahamika, na pia ni moja ya ngoma ambayo imekuwa consideration kupitia tuzo za Grammy. Naamini pia wazungu wanaielewa hii Jeje. Lakini vile vile African Beauty pia alifanyaga kupitia albamu yake ya A Boy from Tandale alofanya na Mario pia, I mean alofanya na Omario, kumradhi hapo. Pia itachezeka cause watu watakuwa wanaifahamu. Ngoma alofanya na Rick Ross, ngoma alofanya na Neo. So unaona kabisa kwamba msanii anakuwa na lineup ya ngoma pia. So lineup tu kwamba umetajwa kwenye orodha fulani, lakini pia anakuwa na lineup. So na drop comment yako kuhusiana na show hii ambayo itaenda kufanyika mwakani. Kwa upande wa Tanzania tuna wasanii wawili ambao wanaenda kutuwakilisha mwakani, lakini vile vile drop comment yako kwa mapromota wa Bongo, nini hasa wakifanye kwenye show zao ili pia mashabiki waweze kufahamu na kuenjoy. So shout out sana kwa ambaye unatumia simu ya kijanja, namaanisha Tecno, kutokea Tecno Mobile pale. Yes, kuna simu mpya na ya kijanja kabisa inaitwa nini hiyo? Sisi tunaitaga Tecno Spark 5 Pro. Ni simu kubwa kabisa, na maanisha ina space kubwa kabisa na space za kijanja ambazo wewe unaweza kuweka kumbukumbu zako za kutosha. Lakini vile vile niseme asante sana kwa Lifeline Technology kwa kuhakikisha kwamba natumia laptop kali. Yes, vifaa vyote vya kiteknolojia vinapatikana hapo. Tukutane tena kwa wakati mwingine. Mimi naitwa LAWTY.